Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Kuna siku mtu unaamka hujisikii vizuri, ndo kama mimi jana juzi. Sijisikii vizuri, naona kama kichwa changu hakijatulia, mambo ni mengi, majukumu, unajua ukiwa ada wa familia majukumu ni mengi yanakuandama, mambo ni mengi. Basi ipo tu hivyo. Na hata kushuti pia nimekuwa sijisikii vizuri, lakini nikasema ngoja nije kwa wale wachache ambao wanalalamika kwamba kuku wao hawatagi vizuri na kwao super kuku hakuna, wanachanganya chakula lakini kuku wao hawatagi vizuri, wanataka kujua ni nini tunaweka. Tunaweka layers premix. Kama super kuku kwako hakuna, unaweka nini? Kuna aina nyingi za layers premix na zinazalishwa kwenye makampuni tofauti tofauti. Sio lazima uwe umepata ipi, lazima umepata super kuku. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. As you all know that only Tanzania you can find where we produce these Tanzanite minerals. So we are proud of that. Kwa hiyo nimekuleteni tu hii ndugu zanguni, na ninawasihi tu muendelee kusubscribe, kushare, kucomment. Subscribers wanaenda kidogo kidogo sana. Na wewe ambaye usubscribe na kuona na maswali unaniuliza na simu unanipigia, mimi nakuona, lakini mimi nakuachia Mungu tu. Mimi nakuletea hili. Wale ambao kuku wao wanataga alafu wanasema watagi vizuri, hii unawachanganyia hata kuku wa kienyeji. Kuku yote ambaye anataga na unataka tage vizuri, kwenye mchanganyiko wako unaweka hii hapa Layers Premix. Hii ni mchanganyiko wa kumsaidia kuku wako aweze kuaccelerate ule utagaji, aweze kutaga vizuri kama unawalisha chakula cha kuchanganya. Lakini kama unawalisha chakula cha kiwandani, ile inakuwa tayari imeshaandaliwa kila kitu special, kila kitu kinakuwa humo. Lakini sasa sisi tunaochanganya sisi, mimi nasema hapa kila siku wangu anataga vizuri, kwangu anataga vizuri, mayai makubwa nini. Sasa mtu anataka kujua namna gani tunafanya, nikasema unachanganya na super kuku. Hii super kuku ni ujazo wa kilo 2. Nataka niweke mahali ambapo picha yake mtaiona vizuri. Yes. Hii super kuku ujazo wake ni wa kilo 2. Kilo 1 unachanganya kwa kilo 50 za chakula. Kilo 2 unachanganya kwa kilo 100 za chakula. Kwa hiyo kama kuku wako ni wengi unataka uchanganye kilo 100, basi utaweka hii yote. Ina ujazo wa kilo 2. Sawa? Ameandika hapa 2 kg. Umeona hiyo? 2 kg. Hata super kuku nayo imeandikwa 2 kg. Na hapa amekuandikia faida zake. Hapa nitakusomea tu muda sio mrefu. Kwa hiyo unatumia hizo kama ambavyo nimesema, mtanisamee leo sijisikii vizuri na nipo tu na nimekuja kuja tu yani siko vizuri sana, I'm not okay, but kwa sababu nimeona nimepata hii leo, acha niwaletee walau wawili watatu itawasaidia. Hata kama ikimsaidia mtu mmoja, kwangu mimi ni fahari sana. Hata kama itamsaidia mtu mmoja, kwangu mimi ni dhahabu. Unaona eh? Ushaona mkutano wa Injili unaitwa kwenye uwanja mkubwa sana na maelfu ya watu wanajaa hapo, lakini Mungu anataka mtu mmoja tu ndo aokoke hapo. Ni kawaida sana. So kwa wewe ambao unaona nakupotezea muda utanisamee, lakini kwa wewe ambao unafikiri nakusaidia, basi mimi ni mtu mmoja tu pale nimekuletea hii. Ukikosa super kuku, nunua Layers Premix aina yoyote ile kutoka katika, ili na wewe upate kutoka katika maduka, kwa sababu zinatengenezwa na viwanda tofauti. Kwa hiyo ili upate uzoefu, uone hii inafanyeje, na siku ukipata super kuku nayo unajaribu kutumia uone hii nayo inafanyeje, ili ikusaidie uweze kufuga na kutagisha kuku wako vizuri. Lakini zingatia chakula chako kiwe kina mchanganyiko bora. Mchanganyiko wako uwe bora, mchanganyiko uwe wenye sifa. Vitu vyote ambavyo tumekuwa tukivijadili hapa viwepo kwenye hicho chakula. Sio unaweka pumba tu na sweat kweli kweli, nafikiri ninaoma. Sio unaweka pumba tu alafu ndo unaweka mchanganyiko unategemea kuku atage vizuri. Hapana, lazima uweke virutubisho vile vyote kwenye chakula. Kuku wako atataga vizuri. Yaani na sweat vibaya mno, nahisi ninaoma. Na huwezi amini nimetoka kujimwagia maji sasa hivi. Hata mafuta sijapaka. Nikaona ngoja kwanza niwaambie hii, nataka nipumzike. Na niwaambie hii mara moja maana muda unazidi kwenda, nikishindwa basi tena ndo sitaweka tena. Nikaona niwaletee kwanza. So unaweza ukaitumia hii, alafu siku ukipata unaisoma, unapoendelea kuitumia unaisoma matumizi yake yanaendaje, unaiangalia inakusaidiaje. Siku utakayopata super kuku unayotumia ili upate uzoefu, upate kulinganisha ipi inafanya vizuri, alafu mwisho wa siku wewe mwenyewe utaamua ipi inakufaa zaidi na ipi uendelee kuitumia. So mimi leo nimewaletea tu ndugu zangu wapenzi wangu, nimewaletea hii super kuku. Super kuku ambayo ni Layers Premix, sio super kuku, lakini ina matumizi yale yale ya super kuku. Na hapa nyuma ametuandikia hapa huimarisha mifupa, Mayai hayavunjiki ovyo ovyo, yani kava la mayai lile linakuwa gumu. Hii ni kama ina madini ya calcium pia. Alafu anasema uzuia maradhi kama coccidiosis na utapata mayai mengi. Umeona eh? Ndo faida zake ya ile Layers Premix. Hapa imetengenezwa nafikiri na King Feeders ya King Feeders Limited, sijui ni wapi, sitaki kuwazungumzia sana sababu anasema changanya vizuri mchanganyiko wako, pata faida ya kutosha kwenye mayai, kwenye uzalishaji wa mayai. Kwa hiyo hata kuku wa kienyeji unawachanganyia, hata kuku gani unawachanganyia, ili mradi tu kuku wako wawe anataga mayai. Tunaelewana jamani? Ni hilo tu nimewaletea. Ombi langu tu usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Ukikutana na tangazo liache tu tangazo lipite, afu video yako itaendelea. Huo tu ndo mchango ambao mimi nauhitaji kutoka kwako. Hiyo tu ndo support ya pekee ambayo wewe unaweza ukanisupport mimi. Usiskip tangazo tafadhali. Mimi nawapenda sana. Nimesema anaitwa Layer Premix. Kwa hiyo unaweza ukanunua Layer Premix yoyote ile kama umekosa super kuku. Sawa jamani? Watu wanapiga simu sana, wanaandika super kuku, super kuku, super kuku, super kuku. Isikusumbue mpenzi, isikusumbue kabisa, sawa? Mtanisamee leo niko rafu. Niko rafu kweli kweli, lakini nimechoka, nataka nilale. Siko vizuri leo. I'm sorry. I love you so much.